Hawezi kupokea mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi. Ni kusema kwamba mambo ya Roho yana tabia ya Mungu, na mwanadamu wa asili ana tabia ya asili ya mwanadamu alivyo. Mwanadamu ni muasi, ni mwenye dhambi, ni mpinga mambo ya Mungu, ya ufalme wa Mungu. Mwanadamu yuko katikati ya Mungu, ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Kwa hiyo yuko hapa katikati. Kwa hiyo kwa asili yake tangu Adam baada ya kuasi, wanadamu wanaozaliwa kutoka kwa Adam wamekuwa na tabia za dhambi na uasi. Kwa hivyo ili waweze kuletwa, kuingizwa kwenye ufahamu wa Mungu, ni lazima kuwepo msaada, kuwepo uwezesho fulani ambao unawatoa katika hali yao ya asili kuwaingiza kwenye tabia ya Mungu. Na anayeweza kufanya hivyo ni Roho Mtakatifu. Kwa kawaida ungesema kama muumini hataongozwa na Roho Mtakatifu, maana yake ataongozwa na mwili wake, ataongozwa na uwanadamu wake. Na kwa kawaida mwanadamu hana zile nguvu za asili. Ataweza kupata nguvu za asili nje ya Mungu. Sio kama mnanielewa? Manake akikataa kuongozwa na Mungu, shetani atamuongoza. Atake mwanadamu asitake, kwa sababu mwanadamu hana ile nguvu ya asili pasipo Mungu, pasipo shetani. Hizi ni falme mbili zinazoshindana katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunaongea mambo ya rohoni, mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Ukisoma ile Matendo 19 ule mstari wa kwanza na wa pili, Paulo anawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu? Walimjibuje? Hapana, hatujawahi kusikia. Na kanisa mara nyingi tunapopuuza kuzungumza mambo ya msingi, basi tunaweza kuongozwa na mambo yasiyo ya msingi. Tunapopuuza kuongea jambo fulani, basi watu hatutakuwa na uelewa juu ya jambo hilo. That's why muda wote huu nikasema isiwe kanisa la Ilomba wakaja watu kutoka Yerusalemu, watumwa akina Petro kule, watumwa akina Musa, wakina nani huko, waje hapa waulize kanisa la Ilomba, mlipokea Roho Mtakatifu? Sitaki mje mseme kwamba hatujampokea Roho Mtakatifu na wala habari zake hatujawahi kusikia. Ninatamani Roho Mtakatifu akusaidie uweze kusikia juu ya habari za Roho Mtakatifu. Kama hujampokea iwe kwako, is up to you, lakini uwe umeelezwa juu ya habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu usiposikia juu ya Roho Mtakatifu utasikia uongozi mwingine Ambao una asili ya kumwongoza mtu. Katika hii dunia kuna hizi falme mbili nimesema, falme wa Mungu na falme wa Mungu. Kuna huyu Roho Mtakatifu ambaye anaongoza watu wa Mungu, na ndio maana Warumi 8 na ni 14 kama sikosei, anasema walio wana wa Mungu, walio na Roho Mtakatifu, hao ndio wana wa Mungu. It means watoto asili yake, kawaida yake huwa wanasikia sauti ya baba yao. Mtoto asiposikia sauti ya baba yake au asipokuwa na connection na baba yake, Wanyakyusa wana neno wanasema nsigwana uju. Nsigwana ni kama si Kiswahili hiki. Asiye na baba ni mtoto asiye na baba. Kwa hiyo ili mtoto awe na baba katika neno la Mungu, katika mambo ya kiroho, ni kwamba huyu mtoto atakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ataweza kuwa na connection Mungu na yeye, na yeye na Mungu. Amen.